Tafute Mungu kwa bidii. Narudia, zamani tukawa tunadanganywa hakuna mwisho wa dunia, na tulipokuwa watoto, Biblia inasema tuliamini kama watoto, tulikwenda kama watoto, tuliwaza kama watoto, lakini sasa tumekuwa watu wazima kiroho na kimwili. Lazima uwaze kama mtu mzima, lazima utembee kama mtu mzima. Zamani walitudanganya wakasema mwisho wa dunia ni kufa kwako, na ndivyo watu wengi wanaamini. Hawaamini kwamba Yesu atarudi tena, hawaamini kwamba kanisa litanyakuliwa, hawaamini kwamba kuna jehanamu ya moto, hawaamini kuna adhabu kali ya Mungu itatoka kwa wote waliomkataa Kristo na kuishi maisha ya dhambi. Hawaamini watu namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaamini mwisho wa ulimwengu ni anapokufa. Biblia inasema baada ya kufa kuna maisha tena, kuna ulimwengu mwingine. Ndio maana waliokufa wote, yule tajiri aliyekufa na Lazaro walikutana. Maisha ya Lazaro yakawa mbinguni, maisha ya tajiri yakaendelea kuzimu. Samueli alikufa, maandiko yanatuambia yule mwanamke mchawi wa Endori akampandisha Samueli, akamwita Samueli, akatokea, kumaanisha Israeli kule Rama amezikwa, ila bado anaishi.